Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amesema chama hicho kina changamoto kubwa ya kukiumba na kukijenga upya. Akizungumza kwenye kongamano la vijana wa Chama cha Mapinduzi, Rais Magufuli amewataka vijana kote nchini kuwa wazalendo kwa kuipenda Tanzania na kuwa wawazi wa kukemea maovu.
Kwanza tuipende Tanzania. Lakini pili, tuwe wawazi katika kukemea maovu hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ilifika mahali mkianzisha mkutano wowote wa chama lazima mkatafute pesa kwa wafadhili. Na walifika mahali wafanyabiashara anazungumza kwamba bila mimi hawawezi wakafanya mkutano wa CCM. This is embarrassment. Ni chama tawala, kina miradi mingi, kina majengo mengi, lakini majengo yale yote yamekuwa ni mali za watu fulani. Uende kwenye chama chenyewe, uende kwenye umoja wa vijana, uende kwenye UWT, uende kwenye wazazi, kila unapogusa kasoro zimejaa. Na ndio maana nataka niwaeleze vijana kwamba tuna changamoto kubwa ya kukirudisha chama chetu, kukiumba upya. Tukifanya hivyo, mwelekeo utakuwa mzuri sana.
Mheshimiwa Magufuli amewataka vijana hao kwenye kongamano hilo kuanza ukurasa mpya kwa kuzungumza kwa uwazi bila kuficha kitu chochote.
Kwa hiyo mimi niwaombe katika kongamano lenu la leo, mzungumze kwa uwazi, msifiche kitu. Na ndio maana mimi nimeguswa kwamba leo nazungumza na wasomi, ngoja niende nikawasikilize wasomi wa Tanzania wanaotokana Chama cha Mapinduzi. Tuanze ukurasa mpya. Chama cha Mapinduzi kina asset kubwa, kina watu wengi. Wala chama hiki kikubwa hakitakiwi kuwa kinalalamika. Kinalalamika kwa sababu ufisadi uliingia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Aidha, Rais Magufuli amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi kuomba nafasi ya uongozi wa chama hicho, kwani hawataangalia jina bali sifa ya muombaji, na wale wala rushwa kamwe hawatapata nafasi.
Nina matumaini makubwa katika nafasi mbalimbali zilizotangazwa, na hasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa hivi kiko kwenye mchakato wa kuomba nafasi kwenye nafasi mbalimbali. Hamtasita kuomba. Ombeni nafasi yoyote. Na mimi nimeshazungumza katika vikao vyetu vya juu, hatutaangalia jina, tutaangalia sifa. Na nilikwisha zungumza kwamba wala rushwa wote majina yao hayatapita. Mtu atakayetumia rushwa, na mnajua wa kutumia rushwa sio ninyi. Wewe uko mwanafunzi umemaliza mwaka jana, utaipata wapi rushwa ya kuwahonga hao? Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kupita ninyi ambao hamtatumia rushwa ni mkubwa.